Salamu yetu Chadema. Tuna wageni wengi wamefika kutusindikiza, dunia inatuangalia. Wanachadema tuna nguvu sana. Peoples! Waheshimiwa viongozi wote wa chama, nikitambua itifaki yake kwa ukamilifu, lakini kwa sababu ya muda nikaacha kutaja cheo cha mmoja mmoja, lakini nikitambua na nikiheshimu kila kiongozi wa chama hiki aliyepo ndani hapa na wale wengine wengi ambao mwezi wa Januari mwaka 1993 chama hiki kilipata usajili wa kudumu. Kwa hiyo leo tulipanga tarehe hii kuadhimisha mkutano mkuu wa chama, ukiwa vile vile ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 32 ya chama chetu kupata usajili wa kudumu. Kwa hiyo tunapoona Chadema ya leo inaakisi safari ya miaka 32, safari yenye mchanganyiko wa maumivu, jasho, damu, vilio. Tumefika hapa kwa sababu ninyi mashujaa wa chama hiki mlisimama kukilinda chama hiki kwa nguvu, akili na roho ya bashasha. Wako wengine wetu tulianza nao safari hii hawakuweza kuiona siku ya leo. Nikianza kuhesabu waasisi tulioanza nao chama hiki, kama wako walio hai hawazidi 5% ya wale tulioanzisha nao. Lakini tunamshukuru Mungu kwa huduma ya kila mmoja wao, walio hai na waliotangulia mbele ya haki. Wala hapa tulikofika leo tusifikiri ni juhudi ya mtu mmoja, ni juhudi ya sisi wote ambao leo tuko kwenye madaraka na wale ambao wameshatoka kwenye madaraka, walioko ndani ya ukumbi wa Mlimani na walioko nje ya ukumbi wa Mlimani. Chama hiki kimejengwa hatua kwa hatua, tumefika hapa. Lakini pamoja na mapenzi yetu wote na majuhudi zetu wote kama binadamu, tumefika hapa kwa sababu Mungu alipenda tuwe hapa. Ndio sababu chama hiki tunasema siku zote ni mpango wa Mungu. Kwa dhoruba, mishale, mapito tuliyopitia, Leo tuko hapa kwa sababu Mungu anakusudi na chama hiki. Mungu anakusudi na ninyi wote wenye dhamana kwa sababu ya taifa letu, taifa la Tanzania. Kwa hiyo nawakaribisha wote mliokuja kushiriki na sisi. Natambua yako makundi makubwa hapa, wengi ambao walishatambuliwa katika hatua ya mapema. Natambua vile vile katika utambulisho wako wengine ambao walisahaulika kutambulishwa. Nimemwona ndugu yangu Wakili Onesmo Olengurumwa ambaye nafikiri alisahaulika katika orodha ya utambulisho. Kama Mheshimiwa Ngurumwa upo, naomba utupungie mkono, tunatambua uwepo wako. Chama hiki mara nyingi wafanyabiashara wanakikimbia. Leo kipekee kabisa ninaomba nimtambulishe rafiki yangu mfanyabiashara mkubwa ambaye hatukuanza safari ya siasa pamoja, lakini tulianza safari ya biashara pamoja. Nina hakika huyu nikimwangalia kwa sura yake, mambo yake, namuona kama CCM fulani. Lakini hataacha kuwa rafiki yangu kwa sababu nilianza naye tangu akiwa shuleni nikiwa namlea kama mdogo wangu. Mheshimiwa Joseph Kusaga, mwenyekiti wa Clouds Media Group. Joseph ni rafiki yangu wa miaka mingi sana na atakubali. Nilimwalika kwa makusudi, nikamwambia njoo, njoo ukae na uiangalie Chadema na kunaona ukiwa CCM chungulia na Chadema utuone. Na hakika akitoka hapa ataniambia mwenyekiti, nimeiona Chadema. Mheshimiwa Joseph kwa mara ya kwanza kwenye kikao cha Chadema, sio mwanachama wetu, lakini siku ukiamua tutakupokea kwa mikono miwili. Karibu sana. Na washukuru washarika wetu kutoka Denmark ambao wamekuwa wa msaada mkubwa sana kwa chama chetu. Tuna washarika wengi wa kimataifa, sio hao tu. Tuna familia ya EDU, tuna familia ya Dua, tuna wenzetu wa CAS, Konrad Adenauer na wengine wengi. Tunawakaribisha sana Chadema, tukiendelea kulijenga pamoja. Ndugu zangu wana Chadema, tunapoadhimisha miaka 32, tutahitimisha sherehe yetu ya siku ya leo kwa kuwachagua viongozi. Hiki chama tuna wajibu wote wa kibinadamu na wa kimungu wa kukilinda kwa gharama yoyote ile. Na chama hiki hatutakiruhusu kwa njia yoyote eti kwa sababu pengine kura za Mbowe hazikutosha au kura za Mheshimiwa Lissu hazikutosha ama za Mheshimiwa Odero yule mzee wetu wa kesho kuna mwanga kwamba kura hazijatosha. Uchaguzi huu haupaswi kuwa vita, unapaswa kuwa furaha ya ujenzi wa demokrasia. Wako watabiri wengi sana wamesema kuhusu uchaguzi wa Chadema. Mheshimiwa Mbowe, mnakwenda kupasua chama. Mheshimiwa Mbowe, inakuwaje? Hawa ni wanademokrasia wote kama mnavyowaona. Tofauti zetu kwenye mitazamo hii, ninaamini tunakwenda kuizika mwisho wa kikao hiki. Tunaendelea mbele, stronger, stronger, stronger together. Tulipokuwa tunafanya maandalizi ya mkutano huu, pamoja na hizo pressure zilizojengwa huko nje, tukafikiria tutumie slogan gani ya kuwakumbusha Watanzania wote, kukumbusha wanachadema wote kwamba katikati ya tofauti zetu bado umoja wetu ni nguvu. Katikati ya mitazamo tofauti bado kwa pamoja.
Tukasema tutambulishe salamu hii rasmi kama kielelezo cha utayari wa kamati kuu ya chama chetu na kama kielelezo cha utayari wa viongozi wakuu wa chama hiki kwamba tunayoyapitia ni mapito, lakini ni lazima umoja wetu udumishwe, heshima ya chama hiki ijengwe na tofauti zetu zitafutiwe utaratibu wa kuzimaliza, tukitambua chama hiki kinahitajika na Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu, chama hiki leo kimebeba ndoto ya taifa, sio ndoto ya Mbowe. Chama hiki leo kimebeba ndoto ya taifa, sio ndoto ya viongozi wetu wa meza kuu. Wako Watanzania kwa mamilioni hawana kadi za Chadema, lakini wanatambua kesho yao na kesho ya watoto wao itaboreshwa na sera makini za chama hiki tunavyosonga mbele kulijenga taifa letu. Tumevuka mabonde na milima, tutaendelea kupita kwenye mabonde na milima, lakini ni lazima wakati wote kila mmoja yetu kwa nafasi yake atambue, asichukulie nguvu hii ya Chadema for granted. Kila mwanachama, kila kiongozi, kuanzia taifa hadi msingi, atambue ana wajibu wa kuilinda Chadema, na msingi wa kwanza wa kukilinda chama hiki ni kukijenga katika maadili na nidhamu. Tumeona namna minyukano kadha wa kadha imetokea. Jambo hili sio la sifa. Hii ni aibu ya chama ambayo hatupaswi kuiendeleza. Yeyote atakayechukua kijiti cha kuongoza chama hiki, kamati kuu ya chama hiki ijayo ambayo itaanza kazi zake tarehe 23 mwezi huu, wajibu wa kwanza ambao tunawaachia warithi wa mikoba yetu ni kurejesha nidhamu, kurejesha na kuheshimu maadili ya chama hiki, kutambua kwamba hatuna matusi katika utamaduni wa Chadema. Kila mmoja wetu ajue ana wajibu wa kumjenga mwenzake, wa kuijenga taasisi. Ambaye atakataa kukubaliana na sisi katika misingi hiyo, huyo sio mwenzetu. Kwa hiyo nipende kuwashauri na kuwasihi sana wana Chadema, uwepo wetu leo unaakisi damu za watu zilizopotea. Uwepo wetu leo unaakisi ulemavu ambao wenzetu wameupata. Uwepo wetu leo unaakisi maumivu na jasho la wengine walioumia wakajenga tofali la kujenga nyumba ya Chadema. Ni lazima tuuenzi kwa kuienzi taasisi yetu. Sisi katika Chadema tunasema we are stronger and prouder. Viongozi wa vyama wenzetu wako hapa, na wapongeza kwa sababu wote mnafanya kazi ngumu kama sisi. Tunawatakia heri na ninyi vyama vyenu navyo vikaimarike, ili tukiwa na vyama vingi vyenye nguvu ndivyo tunavyoweza kujenga mikakati ya pamoja ya kuitafuta demokrasia na maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Nidhamu ni jambo la msingi. Kwa hiyo usichukuliwe ni utamaduni wa chama hiki kutukanana, kubezana, kudhalilishana. Inawezekana tukayakubali na kuyavumilia katikati ya uchaguzi, lakini tukimaliza uchaguzi lazima tukasafishe nyumba yetu. Yale yote ambayo yamefanyika kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, yanayobomoa umoja wetu, yanayobomoa mshikamano wetu, yanayobomoa haiba yetu, lazima tukayasafishe.
Lazima tukubali kuna mahali tumekosea kama taasisi. Basi tukitoka katika uchaguzi, watakaopewa mikoba ya kukiongoza chama hiki, karekebisheni mambo hayo ili chama hiki kikaendelee kuwa bora zaidi kama ambavyo waasisi wake walitumaini. Ndugu zangu wanachadema, tuko kwenye siasa sio kwa sababu siasa ni mchezo wa utani. Siasa ni maisha yetu. Siasa ni maisha ya watoto wetu. It's about our life. Wala siamini kwamba maelfu ya wanachadema waliokaa mahali hapa eti wako kwenye siasa kwa sababu ni utani. Sio utani. Hawa wanaume na wanawake wamesafiri urefu mkubwa, wameacha familia zao, wamekuja hapa ili tuweke mawazo yetu pamoja, kwa sababu kuna mambo hayako sawa katika nchi yetu. Tuko kwenye siasa kwa sababu tunaamini kuna maumivu ya taifa. Tuna nchi ambao umasikini wa wananchi wetu unaongezeka katikati ya uchumi unaokua. Kwamba serikali inatuambia uchumi unakuwa, kweli unakuwa, lakini mgawanyo wa keki ya taifa ukoje? Unaweza vipi kuondoa umasikini wa Watanzania wenzetu zaidi ya mamilioni na mamilioni ambao wanazama kwenye lindi la umasikini kila siku? Tuko Chadema kwa sababu kuna hitaji kuyaona mambo haya. Wala hatuko Chadema kwa sababu ya kuimba People's Power. Tuko Chadema kwa sababu tunapaswa kutoa matumaini kwa Watanzania wenzetu wanaotuamini kwamba sisi ni chama mbadala, chama chenye ufumbuzi wa maisha yao. Tuko Chadema kwa sababu tuna malengo, na malengo yetu yatatekelezwa na wazee, wamama, vijana na hata watoto. Malengo yetu hayajengwi katika misingi ya kubadilishana vyeo. Ndoto zetu, wajibu wetu unajengwa katika kuongeza nguvu kadiri tuwezavyo. Chama cha Mapinduzi leo eti kina mkakati wa kuondoa umaskini kwa utaratibu wa TASAF. Kuwagawia wazee visenti senti eti ndio TASAF, tunaondoa umaskini kupitia TASAF. Hii ni serikali iliyokosa maono ya namna gani ya kutumia rasilimali za taifa hili ili kuweza kutengeneza policy za kuondoa umasikini. Tunakwendaje sasa kama chama kutoa mbadala? Kama chama tunatoa alternative policy gani ambayo itarejesha tumaini kwenye mikono ya Watanzania, kwenye mioyo yao? Tunaweza vipi kurejesha furaha kwenye mioyo iliyopondeka ikakosa matumaini ya mama zetu? Tunaweza vipi Chadema kurejesha tumaini kwenye macho na mioyo ya Watanzania wanaokata tamaa? Tuna wajibu mkubwa ambao mwenyekiti wenu Mbowe nikifikiria kuna wakati nashindwa kulala. Na ndio sababu nasema ni lazima kwa pamoja tutafute mbinu na mikakati mahususi ambayo itaweza kutuondoa hapa, tukianza kwenye mabadiliko makubwa katika mifumo inayotupeleka kwenye chaguzi zetu. Sisi Chadema tumesema tumeibiwa vya kutosha kwenye chaguzi mbalimbali. Hatuwezi kuendelea kuibiwa tena kwenye chaguzi, lazima tupambane kuitafuta haki yetu. Ndio sababu chama chetu tumesema no reform, no election. Jambo hili litupeleke kwa nguvu kwenye kuitafuta kesho yetu ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo ndugu Wanachadema wenzangu, najua tumetumikia na tunategemea siku ya leo ikatujengee matumaini mapya. Na mimi Peoples niungane na viongozi wenzangu waliotangulia kuwashukuru sana kwa namna ambavyo kwa njia mbalimbali mmetoa ushirika wa kutosha katika sisi kutekeleza wajibu wetu. Tuliongoza, lakini tulikuwa na wa kuwaongoza, na tuliowaongoza walikuwa tayari tutembee pamoja. Safari yetu haijafika. Inawezekana wengine wamehudumu miaka 5, wengine tumehudumu miaka mingi, lakini safari yetu pamoja tunahitajiana kwenda mbele. Tumejenga chama hiki kwa mioyo yetu ya uwazi kabisa, kwa nguvu zetu zote, kwa unyenyekevu mkubwa. Bado wajibu huo lazima ukaendelee kuwa mbele yetu. Nawatakia sana ndugu zangu, nawatakia uchaguzi mkuu ulio mwema. Tufanye tumalize kwa furaha, tumalize kwa umoja wetu, kisha tutoke tukapongezane walioshinda na walioshindwa. Tusijenge viburi vya kushinda, lakini tukajenge umoja wa chama chetu. Naomba tusimame wote, tushikane mikono, tuimbe wote Stronger Together.